Wiki hii ilikuwa ni ndefu mno na nzito kwa Diamond Platnumz. Jumamosi alikuwa Kigali, alitumbuiza kwenye shughuli fulani ambayo ilifanyika hapo BK Arena, alafu akaja Mwanza kwenye utambulisho wa wasanii kwenye tamasha lake la Wasafi Festival, alafu akarudi tena Kigali siku ya Jumapili kwenye tamasha la Giant of Africa. So Jumapili hii umefanyika ufunguzi wa tamasha hilo ambalo linaitwa Giants of Africa kwenye ukumbi ambao unaitwa BK Arena, Kigali, Rwanda, ikiwa ni mara ya 12 kwa tamasha hili kufanyika, na limekutanisha zaidi ya vijana 250 kutokea nchi 16 tofauti tofauti barani Afrika. Na wiki hii imekuwa ni ya kusherekea tamaduni mbalimbali, lakini pia michezo barani Afrika. Na ufunguzi huo siku ya Jumapili ulihudhuriwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini pia waziri wa michezo na mwanzilishi wa tamasha hilo ambaye anaitwa Masai Ujiri, lakini pia alikuwepo rais wa African Basketball League kwenye ufunguzi huo. So unaweza ukaona ni kwa namna gani tamasha hili lilikuwa ni tamasha kubwa sana, mpaka namba moja wa nchi Rais Kagame alikuwepo hapo, lakini pia na viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa sanaa na utamaduni kutokea pale Rwanda, au sio? So Diamond Platnumz amemwaga burudani mbele ya mashabiki ambao walikuwa wamejaa ndani ya BK Arena, na moja kati ya statement ambayo Diamond alizungumza ni kwamba "I came from East Africa and thus make Rwanda my home." So anasema kwamba yeye anatokea East Africa, so Rwanda is like ni nyumbani kwake pia, na anaifanya Rwanda kama nyumbani, umeelewa? So Simba alizichapa hits zake kadhaa ikiwemo Tetema, Jeje, Inama. Kuna ngoma ambayo inaitwa Why aliyomshirikisha The Ben pia all the way from Rwanda aliichapa, lakini pia alichapa hit single ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ikiwemo Enjoy. Tamasha hili litamalizika Jumamosi ya Agosti 19 ambapo wasanii kutokea kwa Wapopo na izungumzia Nigeria Tiwa Savage pamoja na Davido watatumbuiza siku hiyo. Big news ni kwamba tamasha limekuwa heavy sana. Tamasha lilikuwa lina energy kubwa, lina impact kubwa. Unaweza ukaona pia videos ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Diamond amepata nafasi ama fursa ya kukutana na rais wa Rwanda Paul Kagame, na wamezungumza machache hapa na pale na vitu kama hivyo. So Diamond alikaribishwa Ikulu ya Rwanda, akapata nafasi pia ya kusalimia na kuzungumza mawili machache. Sasa Diamond ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameposti hapo clip akiwa na Rais Kagame akiwa anazungumza mambo tofauti tofauti, na akaandika ujumbe mzito sana akasema: "Asante Mheshimiwa Rais Paul Kagame kwa uongozi wako, pia namna nchi yako imenikaribisha wakati wa ziara yangu. Mbali na kuwa na ratiba zako ngumu, lakini upendo wako kwa vijana na adhma yako ya kukuza sekta ya sanaa na michezo ilikuwa wazi ulipojiunga nasi siku ya jana," akimaanisha siku hiyo hapo ya Jumapili. "Dhamira yako ya kuimarisha ubadilishanaji wa utamaduni na kukuza sanaa inavutia sana. Asante kwa ukarimu wako wa heshima na kuunda mazingira yanayochochea ushirikiano na ukuaji. Tunatarajia kuendelea kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu, jamii zetu na sanaa na ustawi wa michezo. Tunathamini ukarimu wako kutoka kwa watu wa Rwanda, pia kwetu sisi wageni. Afrika inajivunia wewe." Huo ulikuwa ni ujumbe mzito sana wa Diamond Platnumz baada ya kukaribishwa kwa ukarimu mkubwa na rais, lakini pia hata ule upendo ambao amepewa na wana Rwanda. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko Bongo, amesharudi siku ya jana Jumapili, lakini of course wiki yake ilikuwa ni ngumu sana, umeelewa vizuri drop Mwanza Jumamosi, na alifanya surprise nyingi sana. Diamond ametusurprise ngoma ambayo ameifanya kwa ajili ya Chidi Benz, lakini pia akatusikilizisha pia kolabo ya Mbosso Khan, Musherere, Whozu pamoja na Billnass, au sio? Hivyo yani, so track inaitwa Ameyatimba Remix. Tulishuhudia vitu vingi sana kuanzia pale Kirumba, lakini pia mpaka Elevate Malaika. So Diamond of course ni anahitaji tu, anastahili kupewa maua yake kwa kile ambacho anaifanyia nchi ya Tanzania, lakini pia anavyorepresent pia music ama Tanzania Entertainment, au sio bana? So we maoni yako ni nini? Hakikisha umesubscribe, umelike pia VOT Media kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.